Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Niliwakumbuka sana na nimesikia vizuri sana nilipofika mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Anapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotendea familia yangu. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa afya na uzima aliyotupa katika familia yangu. Haleluya. Kabla sijaendelea, nimtambulishe mume wangu. Toka nimehamia hapa kanisani sijawahi kuja naye, lakini siku ya leo ambayo nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu nimeambatana naye. Anaweza kuwasalimia na kuongea kisha nikamalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Haleluya, piga makofi mengi kwa Yesu. Kwa majina anaitwa Mr. Joash. Nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa neno nzuri. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Alichokuwa anafundisha ni kweli sana. Watu wengi siku hizi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama wewe umeokoka huko hapa, jitahidi sana kupima neno. Haleluya.
Amen.
Jitahidi sana kupima ninacholishwa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha pili, soma neno sana. Soma neno sana. Najua siku hizi watu wako busy kwa mambo mengine, wameacha kusoma neno. Hebu soma neno sana na utajua dunia inaelekea wapi. Nimshukuru Mungu sana kwa maombi ya mchungaji. Amekuwa msaada sana katika familia yangu, hata kama sijaonekana, lakini mke wangu alikuwa anakuja kupitia mama yetu hapa, Mama Bite.
Amen.
Yeye amekuwa msaada kubwa sana kwenye familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mara alikuwa anampigia mke wangu simu, uko wapi? Njoo kanisani, njoo kanisani, njoo kanisani. Anamfuatilia mpaka tukapata mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mengi ambayo tumepitia, ndio maana tulikuwa tunajioji sisi wenyewe, kwa maana tumezika watoto watatu na huyu ndio kijana wetu sasa, tunaita kijana wetu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tumevumilia. Labda we pia uko hapa unapitia changamoto hivyo au unapitia changamoto nyingine, lakini endelea kuvumilia. Amini madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tatizo la Wakristo wa siku hizi, madhabahu yako huwezi amini, unaenda kuamini madhabahu mengine. Tena unatuma sadaka kubwa, lakini hapo unaleta 200. Huo ni ushamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ushamba kama ushamba wengine.
Kazia hapo, tunahubiri wote mwenzangu, kazia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini madhabahu yako. Hii ndio madhabahu inayokulinda. Hii ndio madhabahu inayokutetea. Sasa unapoenda kuamini madhabahu mengine, pole yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama, Mungu akubariki sana na wewe pia. Umekuwa msaada sana katika familia yetu. Umetuombea, unatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawapenda. Nawapenda sana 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 sana. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani nina furaha ambayo nashindwa hata nianzie wapi. Lakini sifa na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu. Takribani miaka 10 kasoro tulikuwa tunapata watoto hawawezi kuishi siku tatu wana. Lakini Mungu ni mwema. Mwaka huu nilipata mtoto wa kiume. Amefuta machozi yangu. Sasa leo naitwa Mama Nivan. Nilikuwa naenda nyumbani wananipokea mimi na mabegi tu. Lakini leo naweza kwenda na mtoto. Nilikuwa napigiwa simu nikiambiwa mnaendeleaje, lakini leo napigiwa simu nikiambiwa mtoto anaendeleaje. Leo hii naweza kwenda dukani huku nikiwa nikijua nimeacha mtoto ndani. Leo hii nikiwa naosha vyombo huku mtoto nakumbuka na mtoto yuko kitandani. Ni jambo kubwa sana kwangu, namshukuru sana Mungu. Nilipoteza hata hamu ya kula ndani ya miaka 4. Hakuna ambaye alikuwa anajua.
Nikiwa kwa watu najifanya nakula. Toka 2019 nimezika mtoto wangu wa kiume, sijai kula. Ila nikiwa kwa watu najifanya kula. Nimeanza kula wakati nimekuja hapa kanisani. Siku ambayo Mama Bita alinileta hapa nikiwa na mimba miezi 3. Hata yeye alikuwa ajui, nikienda kwake najifanya nakula anachonipa. Na sijai kumwambia, ni mimi na mume wangu tuko tunajua. Nikienda nyumbani kwetu wanasema wewe naye huli, lakini hawajui. Toka nimefika hapa nikiwa na mimba miezi 3. Mchungaji akaniombea, nikaanza kupata hamu ya chakula. Toka hapo nimekula. Nilikuwa na hofu na mashaka. Hivi ni kweli nitapata au tena ndo yale yale nitazaa? Siku 3 tena napotea. Mchungaji akaniombea. Nilikuwa na mashaka bado tu. Hivi kweli mchungaji anaomba huko anaongea? Hivi kweli haya maombi yanafanya kazi kweli? Na mashaka sana. Lakini namshukuru sana Mungu. Amenisimamia kupitia mchungaji Gilbert. Amekuwa pamoja na mimi mpaka siku ambayo nimejifungua. Siku ambayo nimekuja nyumbani, alikuja nyumbani kwangu. Alikuwa wa kwanza kushika mtoto na kumwekea mkono kabla wengine hawajashika. Nashukuru sana Mungu. Yawezekana uko hapa umepitia changamoto kama ya kwangu. Najua wanawake wanaweza kunielewa sana. Mwanamke ukikosa watoto unajua unaumia kiasi gani. Lakini yote ni yote, Mungu atabaki kuwa Mungu. Leo amenifuta machozi, nimesahau yaliyopita. Sasa nasonga mbele katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Najua mengi tunaweza sema, lakini mimi niseme neno moja. Kama mjagundua, kuna wengine watagundua kule.
Yes.
Yaani nyie mtakuwa mnabaki hivyo hivyo, lakini watakao kuwa wanabarikiwa ni kutoka nje. Sasa hebu weka channel yako juu kidogo, uamini hiyo channel. Kwa maana najua wengine wako hapa hata hawaja subscribe.
Kabisa.
Na una simu, kwa sababu unamuona mchungaji kila siku.
Kila siku.
Wengine watachota baraka, alafu wewe umebaki tu hapa. Kila siku nalia umaskini, kila siku nalia njaa, kila siku nalia magonjwa. Shauri yako. Fuatilia hiyo channel ukiwa nyumbani, unaweza fungua, unaweza weka bando yako, unaweka pale unafuatilia. Mimi mara nyingi namfuatilia. Na ndio maana nilimwambia mke wangu, hapana wewe nenda. Nimekuruhusu, nenda usali pale.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Neema ni mdogo wangu, ni mtu wa nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia kuumia sana kwa sababu hata huyu mtoto wa mwisho aliyefariki mimi ndiye niliyekuwa namuogesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimhudumia kipindi cha uzazi wake. Nimeacha mtoto ni mzima tu, nimemuogesha vizuri, mtoto amelala. Nimetoka kipindi hicho alikuwa anakaa airport. Natembea kwa miguu, nimefika, sijafika tu nyumbani, napigiwa simu mtoto amekufa. I say niliumia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unapojifungua mtoto wa kwanza anakufa, wa pili anakufa, wa tatu anakufa. Nafikiri wamama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uchungu mkubwa kiasi ambacho hata mdogo wangu alipokuwa amebeba mimba ya huyu mtoto ilikuwa mara kwa mara ananiambia, hivi kweli Mama Bite nitapata mtoto? Nikamwambia amini. Na muamini mchungaji wangu. Nilimwambia mchungaji wangu na muamini kwa sababu ni mchungaji wa kweli. Sio wale wachungaji ambao wanaweza akakwambia kitu ambacho hata yeye mwenyewe hana uhakika nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mama Joash anasema kwamba wakati ananiombea naona kama anafanya masiara. Yaani anaongea, anaomba huku anaongea. Ndio kawaida ya mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akawa anakuombea lakini huku anaongea, lakini nguvu ya Mungu inafanya kazi. Amen.
Amen.
Nilipomleta kwa mchungaji, mchungaji alipokuwa akimuombea, tumeondoka naye, ananiambia Mama Bite, nitapokea kweli? Nikamwambia utapokea. Amini utapokea. Na sasa amepokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yake mzazi alikuja mahali hapa na mara kwa mara ananipigia simu. Ananiambia ninashukuru sana. Ninashukuru. Nikamwambia mshukuru Mungu, sio mimi. Sisi tunatumika tu na tuwavute na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Wapo watu wengine ambao wanapata shida mbalimbali. Hebu tuongee nao kwa upendo, tuwavute kwa upendo. Amen. Na Mungu atashughulika nao. Mbarikiwe sana na Bwana. Amen.
Tumpe Bwana makofi ya shangwe jamani, asante sana. Utukufu na heshima kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tumpe makofi tena Yesu Kristo. Unajua mtu akishuhudia hivi alafu namuona mtoto kama huyu, unajua saa nyingine kuelewa kwamba kulikuwa wakati mgumu kidogo inasumbua. Lakini nataka nikwambie Mungu amefanya jambo kubwa. Mimi nilimwambia dada, usiwe na wasiwasi. Umekuja hapa Ukizaa watoto wanakufa Basi mimi nataka nikwambie huyu mtoto atakuwa hai na wewe utakuwa hai. Alafu mimi nimejipa kazi, nitakufuatilia mpaka huyu mtoto azaliwe. Alafu akizaliwa nitakuja. Nikija, nikiondoka, kesi imeisha. Leo mnamuona mtoto huyu hapa. Mtumishi wa Mungu yuko hapa leo kudhihirisha utukufu wa Yesu Kristo. Jamani, amen. Asante kwa yote Yesu Kristo. Karibu Mama Chris. Mumeo yuko wapi? Au kamlete? Kalete mumeo bwana. Maana Neema kaja na mume wake, wewe umekuja mwenyewe. Naweza kumaliza kushuhudia watu wakauliza ameolewa au hajaolewa, mimi namchukua yeye na mtoto wake. Kuna watu wana hasira.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwamisi sana.
Na sisi pia.
Amina. Napenda kumshukuru Mungu, pia napenda kumshukuru mchungaji na wachungaji wote na kanisa kwa ujumla. Asanteni sana kwa maombi yenu. Nilijifungua mtoto salama, nimepata mtoto wa kiume. Pia nilipita kwenye changamoto wakati ambapo nimejifungua mimi. Nimejifungua Jumamosi, Jumapili mume wangu akaumwa ghafla. Najua kanisa zima mnafahamu. Ilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu, lakini maneno ya mchungaji na Mungu akiwemo katikati yake alimrudishia uzima tena, maana alikuwa ni mtu wa kufa. Amina.
Amen.
Yaani ilifikia kipindi ambacho alifika ile hatua ya mwisho. Namshukuru Mungu kwa kunipa imani. Hii imani aliyonipa ndio iliyonisaidia kuamini ya kwamba Mungu atamrudisha tena na kumfanya kuwa hai. Leo narudisha sifa na utukufu kwa Mungu, maana amemrudishia uhai na ameilinda familia yangu mpaka sasa.
Yes.
Mbarikiwe sana. Nashukuru sana wamama, nashukuru vijana na kanisa kwa ujumla kwa upendo wenu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi hapa pia leo nataka niweze kumshukuru Mungu kupitia mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya nani baba hapa mchungaji. Mimi hapa ni mtu ambaye amenibeba sana. Mimi hapa leo nimesimama hapa, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kusimama hivi mnavyoniona. Nilikuja nikaa nimelala huko nyuma, baba akaja akaniangalia, akawaambia watu kwamba huyu mtu yani nini, alikuwa na roho ya mauti kabisa. Yaani mimi hapa nimekuja hapa ndio nikawa nimepona, baba ndo aliniombea. Isingekuwa hivyo leo mimi nisingekuwa niko hapa. Nilikuwa niko vibaya sana yani, lakini na mimi namshukuru Mungu sana, nisiongee mengi sana. Namshukuru Mungu tu kwa hilo. Asanteni wote, asanteni sana.